Sheikh Mudir wa Rashadi, ni nafasi yako, na tunakumbushia kile kitabu jamani, kitabu cha tarehe cha Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub ambacho kipo hapa na huenda kikifungasha hapa, sijui kama mtakipata wapi tena. Kwa hiyo ambaye hajapata nuskha yake achukue nuskha ya tarehe ya Sheikh Muhammad Abi Bakri na Sheikh Muhammad bin Ayub inshallah, ili tuweze kujua tarehe za mashehe zetu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil makhluqin sayyidina Muhammad wa ala alihi ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu leo mashekhe wanataja habari ya baitu. Shekhe yule aliyetangulia sema alikuwa na beti zake 30 na aliyefuata akawa na beti 15 na aliyemalizia shekhe hapa asema beti zake ni 500 na wala hazijui. Sasa mimi beti yangu ni moja tu na ni hiyo hiyo ninayotumia. Swalieni Mtume. Alhadhirun, ama kwa kweli tuko katika uwanja wa furaha leo. Watu wana furaha kubwa katika kuhudhuria uwanja wa kiilmu na kuangalia mambo ya kiilmu. Kila mmoja uso wake na moyo wake umejaa furaha, si ndio? Lakini basi furaha zote tulizonazo kwa kweli hatumshindi Sheikh Muhammad bin Bakar almarhum, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Yeye ndio ana furaha kubwa kuliko sisi sote hapa, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia kwamba wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi. Hii ndio beti yangu mimi. Alhadhirun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hivi: msiwadhanie, usiwadhanie au msiwadhanie wale ambao kutilu fi sabilillahi amwata, ambao wameuliwa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Msiwadhanie au msiwahesabu kuwa wamekufa au ni wenye kufa. Bal ahya'u, bali hawa ni wenye kuwa hai, wako hai. Kisha inda rabbihim yurzaqun, wako mbele ya Mola wao, wako mbele ya Mwenyezi Mungu, wanaruzukiwa. Mungu anawapa riziki za namna kwa namna, riziki ambazo azijua yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha farihina bima atahumullahu min fadlihi, Sheikh Muhammad bin Bakari. Shughuli hizi alhadhirun zimeanzishwa na mashehe mbalimbali, na mashehe wetu nao wakazipokea kwa mashehe wao. Wao baada ya kuondoka na sisi tumezipokea kwao. Leo kaka yangu Sheikh Samiri anasimamia jambo la Sheikh Muhammad bin Bakari, si ndio? Kwa hiyo basi, kwa kazi anayoifanya Sheikh Muhammad bin Bakari, kibinadamu ndio twamuhesabu kwamba amekufa, lakini roho hazifi, si ndio hivyo? Kwa maneno ya Mwenyezi Mungu anavyotuambia leo, haya yaliyofanyika katika uwanja huu tangu mwanzo, maonyesho ya vijana mbalimbali kwa namna mbalimbali, sehemu mbalimbali, kwa mada mbalimbali ambazo vijana wamezieleza, yote ni kazi ya Sheikh Muhammad bin Bakari. Kwa hiyo hayupo duniani, lakini ana furaha na ashuhudia kwamba kazi aliyoiacha inafanywa, kazi inafanyika vizuri, kazi inakwenda vizuri, kama ambavyo sisi tumeshuhudia, yeye mwenyewe ni zaidi, si ndio hivyo? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama katika jumla ya maneno yake atuambia kwamba jueni kwamba yale mambo ambayo kwamba yalikuwa yakimuudhi maiti duniani, basi yale yale yanamuudhi akiwa akhera, si ndio? Sasa kama mambo yalikuwa yakimfurahisha, je, mambo yalikuwa mazuri, mambo yanafanywa mazuri, mwenyewe alipokuwa hai anafurahi, anaona raha, si ndio? Leo amekufa, yuko kaburini kule au yuko akhera, na yafanywa mambo mazuri zaidi, je, furaha yake ni iliyoje? Ndio hii aliyosema Mwenyezi Mungu, farihina bima atahumullahu min fadli, wana hali ya furaha, ni wenye kufurahi kwa zile neema alizowapa wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Sheikh Muhammad ana furaha kubwa na mashekhe walio kama wao, Sheikh Muhammad na mashekhe wake. Hii ni kazi kubwa ambayo kwamba imefanywa hapa. Alhadhirun, mashekhe kama tulivyoambiwa ni wengi na wasemaji ni wengi na muda umekwenda, lakini mwisho niseme kwamba tushikeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu wa sharrukum man tala umruhu wa saa amaluhu. Ulimwengu unakokwenda sasa siko, ulimwengu umevurugika, habari nyingi, maneno ni mengi, vijana wametueleza mengi. Sisi ni watu wazima na tuna akili zetu. Leo tulipofikia ni kwamba tulipobakisha ni padogo, tulikotoka ni mbali kuliko tunakokwenda. Sasa Waislamu alhadhirun, mnaonisikia, tuzingatieni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia mbora wenu ni yule ambaye kwamba twala umuruhu wa hasuna amaluhu, umerefuka umri wake na zinakuwa nzuri amali zake, na mbaya wenu ni yule ambaye umerefuka umri wake na zinakuwa mbaya amali zake. Alhadhiruna, tujitahidini kadiri tunavyokwenda, lakini tujihimize na tujipambe na tabia nzuri na kufanya mambo mazuri, na hawa watoto wetu tuwaelekeze katika mwendo uliokuwa mzuri, tuwahifadhi, tuwalee katika malezi mazuri, tuwachunge vizuri,